Kwa lugha ingine, he is taking oath katikati yake na Mungu pamoja na kazi ambaye amepewa na kanisa. Sasa utajibu vile inapangwa hapo. Je, sasa we sema hiyo juu hapo juu page 4, hiyo inaandikwa na nini, capital letters.
Kiapo cha kumtii askofu mkuu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, amen. Mimi Alfred Jacob Odhiambo Owuor nimechaguliwa kuwa askofu wa kanisa la Church of Christ in Africa, Johera. Nakubali na kuahidi heshima yote ipasavyo askofu mkuu wa kanisa la Church of Christ in Africa, Johera, na kwa hao watakaokuja baada yake. Mwenyezi Mungu na anisaidie kwa hayo katika Yesu Kristo.
Ndugu yangu, kwa kuwa maandiko mtakatifu na kanuni za zamani zimetuamuru kwamba tusiwe na haraka katika kumweka mtu mkono wala kumkubali mtu awaye yote katika kutawala ndani ya kanisa la Kristo alionunua kwa thamani kuu ya kumwaga damu yake mwenyewe. Kabla sijakutia katika utumishi, nitakuuliza maneno kadha wa kadha wa kadha, ili kwamba huu mkutano uliopo ukijaribu kushuhudia jinsi unio liavo kuishi maisha yako katika kanisa la Mungu. Haya, number 1. Je, mpendwa, waona hakika ya kwamba umeitwa kweli katika utumishi huu kama upendavyo Bwana wetu Yesu Kristo na kama ipasavyo katika ufalme huu?
Naam, ndivyo nionavyo.
Je, mpendwa, waona hakika ya kwamba maandiko matakatifu yana utoshelevu wa mafunzo yote yahitajiwayo kwa kutupa wokovu wa milele kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo? Tena wewe wakusudia kwa kuwafunza watu waliowekwa katika tunza lako katika maandiko hayo, wala usifanye neno lolote kusema kwamba lahitajiwa kupata wokovu wa milele.
Naam, ndivyo nilivyohakikishwa na kusudia kufanya hayo kwa kunemeshwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Hapo namba 3.
Naam.
Wacha tu. Hiyo umejibu. Hiyo umejibu. Haya, namba 3. Je, mpendwa, utajisoesha kwa uaminifu katika hayo maandiko mtakatifu na kumlingana mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa maombi, upate kuelewa na hayo, ili kwamba upate kuwa hayo kufunza na kuhimiza kwa mafunzo yenye manufaa na kuwazuia na kuwashinda hao wasikao kinyume?
Naam, ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Je, mpendwa, u tayari kwa bidii na uaminifu kuacha na kuyatakasa mafunzo yoyote yaliyo na uongo na uzuzi yapiganayo na neno la Mwenyezi Mungu, tena kwa faragha na kwa dhahiri utawataka na kuwahimiza wengine wafanya hivyo?
Naam, ni tayari kwa msaada wa Bwana.
Mpendwa, utajiepua na uovu wote na shauku za dunia, nawe utaishi kwa kudhibiti nafsi na kwa utakatifu na uchajiwa Mungu katika dunia hii ya sasa, ili kwamba upate kuonyesha nafsi yako katika mambo yote kuwa kielelezo cha matendo mema mbele ya hao wengine, ili kwamba huyu adui atahadhari, maana hana neno la kusema juu yako.
Naam, nitayafanya kuwa msaada wa Bwana.
Je, mpendwa, utathibitisha na kuhimiza uwezao utulivu na mapenzi na amani katika watu wote, na kuwakanya na kuwatia adabu hao walio watesi na wasiotii na wakosaji katika ubishopu wako kwa kadiri ya amri uliyopata katika neno la Mwenyezi Mungu na kama utakavyopewa amri ya ufalme huu.
Naam, nitayafanya kwa msaada wa Mungu.
Je, mpendwa, utakuwa mwaminifu katika kuamuru, kutuma na kuwekewa mikono wengine?
Naam, ndivyo nitakavyokuwa kwa msaada wa Mungu.
Je, mpendwa, utaonyesha nafsi yako kuwa mpole na mwenye kurehemu kwa ajili ya Kristo hao maskini na wahitaji na wageni wote wasio na msaada?
Naam, nitaonyesha nafsi yangu hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mpendwa, bado unaamini ya kuwa Mungu ni upendo, tena amri mpya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliagiza na kuwa wafuasi na kwa wafuasi wake wote wafuate ni upendo. Na Paulo Mtakatifu alifundisha ya kuwa kuna imani na tumaini na upendo, na lililo kubwa zaidi ni upendo, na tunda la kwanza la Roho Mtakatifu ni upendo. Na tena sababu ya hayo upendo huo, Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kuja ulimwenguni kutuokoa.
Naam, ndivyo niaminivyo ya kuwa Mungu ni upendo.
Pokea Roho Mtakatifu katika daraja ya kuwa askofu katika kanisa la Bwana tunayokupa wakati huu kwa kuweka mikono yetu kwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uzidi kuwasha moto wa Roho huyu ndani yako kwa neema ya Mungu upewayo kwa kuweka mikono yetu kwako, maana Bwana Mungu hatakutupa roho ya hakutupa roho ya uoga na ya kuyumbayumba, bali alitupea roho wa nguvu na upendo pamoja na hekima ya mwisho.
Chukua, hii ni Biblia ambayo umepewa na kanisa ili itakusaidia kueneza Injili mahali popote utakapo pelekwa na kanisa la Mungu.
Joungas kia Swayo. Joungas ema kia Kiswahili.
Joungas.
Adwa goyo to pod aluor.